Umekolea kinoma.
Umeona tungi limekolea kinazi yani. Oya tuzako.
Naona chombo kile, tulia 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 tulia.
Mwanangu. Ni pisi mdogo wetu. Oya wewe vipi utulie hapo.
Kwani wewe vipi?
Oya, nipe beto hilo. Tulia wewe, acha mawenge, leta beto hilo. Oya mimi sio mdada wewe, unanionaje mimi?
Oya, fanya hivi, mwambie kiufupi, wapo mke wetu, sisi tunakuelewa, wapo mke wetu.
Oya, sikia, njoo kwanza, njoo hapa.
Lakini wewe mbona mdada?
Nimekwambia dada wewe, sikia njoo. Sikia sasa, mimi nimekuelewa wewe. Nimekuelewa, nataka uwe mke wangu, nataka uwe mke wangu, nataka uwe pisi yangu, mtoto mkali wewe.
Sasa wewe
Oya, sitaki kujibizana, sijui unaelewa. Kwanza unaitwa nani?
Oya, anatupotezea muda, hatuna muda wa kuongea mara mbili mbili.
Unaitwa nani kwanza?
Zuena.
Sikia sasa. Sikia. Mimi hapa naitwa Josi, naitwa nani?
Josephina.
Nimekwambia Josi, sio Josephina, unanielewa? Sikia. Baadaye nikukute pale kwenye banda la Majuma pale, sawa? Pagalani saa 2.
Ndio.
Saa ngapi?
Saa 2.
Tia kisi hapo. Oya, tia kisi. Chapi yani wewe unaelewa? Tia kisi chapi. Tembea, tembea chapu takuvuruga. Kimbia basi.
Mimi hapana, sio mimi bwana eh. Sio nafanyaje?
Bwana wewe subiri subiri. Wewe vipi bwana?
Wewe unataka nini?
Shida nini?
Shida zako.
Mbona upo papala papala?
Ah, usiniulize bwana, mimi matokeo yangu mabaya tunaona naleta mbambamba.
Ah, subiri, kama matokeo mabaya basi mimi nakusaidia.
Sasa unasaidiaje?
Mimi na kazi moja nataka unisaidie kuifanya.
Kazi, mimi mtoto wa kiume nafanya kazi yoyote au?
Sawa basi, nataka niongee na bosi hivi na kuunganisha.
Ah, nafanya mimi. Ah, twende.
Kwa hiyo baadaye jioni nikukute mitaa hii na kuja kupitia hapa na kupeleka.
Ah, usijali mzee wangu, hela sipo mzee.
Ndio, ya kutosha.
Shida. Ah, kazi zinafanyika.
Ndio. Kwanza unaitwa nani?
Ah, mimi nafanya, mimi naitwa Edo, nataka Edo hapo mtakati.
Unaitwa nani? Ah, mimi naitwa Mzee Maganga. Kwa hiyo ukiulizia tu unanipata.
Usijali.
Sawa.
Vipi kijana wangu? Hey.
Vipi bosi?
Safi, kazi inaendaje?
Kazi poa kabisa. Unaendaje bwana?
Ah, mimi niko vizuri kabisa kijana wangu, niambie.
Safi, kama shughuli zetu vile mteja shapata.
Aha, kama nilivyokuambia, naomba huyo kijana uliyempata umuweke kule kwenye store yetu, sawa eh?
Ndio. Ah, sahihi sahihi.
Si unaelewa tena hizi kazi zetu?
Eh.
Sasa cha kufanya hapa.
Yaani kuonekana au jioni tu atumike, maana kwa muda mrefu atachacha.
Kweli haihitajiki awe kiporo, inabidi awe new.
Sawa sawa sawa.
Sawa, nitakutafuta kijana wangu.
Ah, asante.
Halo.
Vipi boss?
Papa Mboka PDG kama mtoto ya ng'ombe.
Mimi ndo mtoto ya ng'ombe, mtoto ya nani? Ya ng'ombe.
Sasa sikia. Vipi una mzigo hapa?
Ehe, kwanza naomba kabisa nikupongeze.
Ehe.
Leo tumeshusha mzigo mpya, kitu new, yani leo haupati kiporo.
Wapi wewe?
Ah, mimi sijaifeli kijana wangu.
Sasa fanya hivi. Lete pasi zote.
Aha, sasa kijana wangu usijali. Mimi nitaongea na yule kijana wangu amsafirishe, tumkutane pale kwa mpake.
Haya poa.
Haya. Kijana.
Naam bosi.
Ah, sasa kama tulivyoongea muda ule, yule kijana tumeshampatia bosi, sawa eh?
Ndio. Ndio ndio.
Kuna bosi amejitokeza anamuhitaji.
Ndio.
Sasa umenielewa?
Napenda
Umenielewa? Umenielewa?
jana.
Ah,
Sasa bwana, muda wenyewe ndo kama huu tunaenda.
ah, kwenye ile kazi.
Bwana, ile kule usije ukaniangusha. Eh. Kule usije ukaniangusha.
Ah, usijali.
Kabisa kabisa.
Sika.
Uwe mvumilivu kwanza, uwe mvumilivu. Sawa, twende. Ah, kiongozi.
Naam naam.
Pedeshe. Watu wazito bwana. Sasa bwana, nimepata nikuletee mzigo wako.
Okay, ndo amekuazima Papa Mboka.
Eh, mtoto andama.
Sasa sikia, mzigo wenyewe uko wapi?
Mzigo upo.
Uko wapi?
Mzigo upo, shida umelipa hela?
Nahitaji.
Shida umelipa hela?
Ndio. Ya.
Anaitwa Edo, unanitaka Edo. Ah, Edward. Sipale. Una shida.
Sijakuelewa mzee wangu.
Nenda basi kajiandae.
Mimi mtoto wa kiume naendaje kujiandaa mzee? Yaani hivi hapa ndo nikabadilisha nguo au? Mzee unanizaa. Nasema sasa sikuvua nguo tu mzee.
Hapa wewe.
Vipi mbona umetulia? Na mawenge mwenyewe.
Mi so wife bana.
Oya kipande.
Sikia taratibu ya Sauli.
Saule.
Fanya hivi na kuogopa. Toka nje afu niachie mzigo.
Sawa, mimi nakuacha fanya hivi. Akicheza shati ukucha ni akizingua. Wewe niite mimi namkatakata na mtoboa anakuwa kama neti kama chujio yani mwanangu.
Ah. Oya. Vipi kwanza? Sogea hapa, sasa mbona unaniogopa? Nang'ata mimi. Ah, sogea hapa basi. Sogea hapa. Vipi kwanza?
Sawa.
Sasa sikia, mimi kimeleta kimoja tu hapa. Mzigo.
Mzigo gani? Lakini wewe.
Nataka mzigo.
Lakini wewe si mdada, yaani tuko sawa, siwezi.
Sikia, unaogopa panga. Ah, njoo mimi mzigo hapa. Njoo na wewe, njoo.
Hapana.
Ile issue imeendaje?
Vizuri.
Ah, imeenda vizuri. Kijana umempeleka.
Ndio.
Ah, mzigo lakini ulionaje?
Ah, mzigo uko vizuri, mtoto anafaa kama kabisa.
Mzigo uko vizuri. Ngoma haijachacha.
Kama hivyo.
Sawa sawa. Basi cha kufanya hapa, ngoja nimpigie yule bosi anipe feedback.
Ah.
Sema feedback.
Vipi?
Unajua hujasoma.
Ndio, sawa.
Sawa sawa.
Papa.
Vipi bosi?
Safi safi.
Vipi huko?
Leo mzigo wako uhakika.
Umemwonaje mtoto huyu?
Mashallah, mashallah.
Yuko vizuri?
Alhamdulillah.
Sasa hapo cha kufanya wewe ukihitaji mizigo tu kama hiyo, wewe nitafute.
Unaonaje nikimchukua kabisa?
Ah, umchukue yani awe wako moja kwa moja, si ndio?
Wa.
Sasa kijana wangu, hayo ni mambo ya biashara, si unaelewa?
Ndio ndio.
Cha kufanya hapa, tukutane restaurant au tukutane kwenye kamgahawa, tuongee vizuri mambo ya hela.
Usijali, saa 1 jioni.
Haina shida.
Poa.
Poa. Sasa bwana, yule bwana nishaongea naye, tumekubaliana kwamba baadaye tukutane ili tuongee mambo ya hela, tumkabidhi yule au wa kwake.
Ndio. Ndio. Ah, sasa hapo utanifanya nilipie bili.
Ah, awe analipia hata kwa mwezi.
Hata nikienda wazazi.
Haina shida. Sasa tutaongea naye, usijali.
Sawa. Ila amelipa hela
Ameshalipa na wewe hapo ushamuingiza kwenye akaunti.
akaunti. Asante bwana, asante.
Haya.
Wangu. Oi, wewe, Edo, vipi baba? Edo. Edo, unafanya nini huko nyuma Edo? Wewe Edo. Wewe Edo, kuna shida gani Edo? Mama, mama. Oh, Mungu wangu, Edo ameharibika bana. Hey. Edo, unafanya ushoga Edo. Hey. Woo, ni kazi kwa gani unene mwana wa Kinyakyusa? Hey.
Watoto, nilikwambia nini kukanyaga nyumbani kwangu?
Nilikwambia usifukuze watoto nyumbani baba Edo.
Nilisema huyo sitaki kumuona. Alishaletea maziwa, siwezi kukaa na maziwa.
Baba Edo, mtoto ameharibika baba Edo.
Ameharibika nini?
Baba tusaidie baba. Baba tusaidie.
Mimi nimenunua bei, naomba usishike. Nikusaidie nini?
Shoga baba.
Unafanyaje? Dunia sasa hivi soko ya kuizi. Ndio naweza kufundisha. Haya mama unafundisha wewe mama. Unayafundisha wewe.
Watoto wabaki nyumbani baba Edo. Baba Edo kunisikiliza baba Edo.
Odi.
Karibu.
Ah, vipi bwana?
Safi.
Sasa bwana hapa mimi nimekuja kuleta posa hapa, nataka kuoa sasa vipi?
Ni jambo jema, ni jambo jema.
Jambo jema, nataka mchukue binti hapa.
Mimi sitakuolewa.
Unasemaje? Hutaki kuolewa? Wewe mtoto usilete mambo ya chai yangu hapa. Hutaki kuolewa? Na ulivyo binti yangu mzuri hivyo, ulivyoanza kama
Karibu, karibu.
Oya.
Maraba. Maraba.
Hata sikie. Muni unamuelewa? Sikia mzee, tumekuja kuchukua jiko letu.
Jiko mna mkaa nyie?
Oya, tumekuja kuchukua jiko letu. Hapo
Mna mkaa?
kaka tu ya sala sala. Oya, tunaelewa tunakaa.
Baba, huyu ndo Josephina, mimi na Josephina tayari.
Huyo si mwanamke mwenzio. Wewe ni mwanamke. Hakuna.
Sikia mwanangu, kifupi hivi, huyu hapo mke wetu. Mke wetu huyu hapo tu.
Mwanangu, mimi kwa kaka yangu nimefanya mkafanya wewe kipuzi. Eh? Kufeli sio kufeli maisha. Kufeli sio chanzo cha kujihusisha na haya mambo.
Baba Edo, watoto hao wameharibika. Nimemwona Edo ameshakuwa shoga. Mwangalie na Zainabu jamani, nataka watoto wameharibika baba Edo. Nilikwambia baba Edo, mtoto akikosea usimfukuze nyumbani.
Oya, anatupotezea muda, twenzetu basi bibi. Oya, chukua tuchukue.
Hapana. Wewe.
Twenzetu basi.
Subiri, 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 subiri.
Baba Edo, nilishakwambia baba Edo, mtoto akikosea usimfukuze. Mtoto ameenda sasa huko mtaani ameharibikiwa. Edo sasa hivi ameharibika, breki hazifungi Edo. Angalia Zainabu naye ameharibika baba Edo, baba Edo.
Nyamaza mama Chani. Nyamaza mama Chani.
Baba Edo, baba Edo, nilikwambia baba Edo.
Wewe nani alikuingiza kwenye mambo? Yesu!
Sikujua kama ina madhara. Kumbe breki zinakatika.
Mwanangu, naomba unisamehe sana. Nisamehe sana mke wangu.
Ndo kazi ya babako, ndo kazi ya babako, ndo kazi ya babako. Hatukujua kama ina madhara.
Oya, sikia, iko hivi wewe mzee, hizo mishe unazofanya sio poa. Wewe mzee mtu mzima unajihusishaje na ushoga? Hizo mishe sio poa mzee wangu, mimi nakuchana.
Baba, kumbe ukatola kuona alifanya baba.
Nisamehe mwanangu, nisamehe sana.
Baba Edo, jamani, mambo ya ushoga ni mabaya wanangu. Ona watoto zangu wameharibika.
Jamani, asanteni, igizo letu limeishia hapa na tuko hapa mbele zenu kuwaelezea madhara ya ushoga na utomboi. Maana kuna madhara pande zote mbili. Mwanamke akijihusisha na mapenzi ya jinsia moja kuna madhara, mwanaume akijihusisha kwenye mapenzi ya jinsia moja kuna madhara. Kama madhara ya mwanaume kujihusisha kwenye mapenzi ya jinsia moja ni kuharibikiwa kisaikolojia. Mwanaume anakuwa anaharibikiwa kisaikolojia kutokana na ile tabia anayokuwa anaifanya, maana ni endelevu, yani haikatiki. Na kuna madhara mengine ambayo ni
Pia kujihusisha kuwa na mahusiano ya jinsia moja kwa wa kike inapelekea kutokuolewa.
Kitu kingine.
Jamani.
Kitu.
Asante sana.